Hello, habari gani bwana Dino?
Ah, mzuri sana bwana Gidi.
Umeamka vizuri asubuhi ya leo?
Nimeamka salama sana.
Unasema eti kuna jamaa bodaboda anaharibu ndoa yako.
Hi, my brother, it is diminishing, it is defaming, it is ni mbaya. Inauma. Yes.
Nini imetokea?
Kitu ambacho kimetokea my brother.
Hebu weka simu karibu na weka hapo mouthpiece karibu na mdomo ili.
Halo, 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 nakusikia. Unasikia vizuri?
Nakupata sasa.
Yes. Kitu kenye ambacho kimetokea. Yes. Ni kwamba mimi na mke wangu tumekaa kwa ndoa kwa miaka 7 sasa.
Umekaa kwa ndoa kwa miaka 7.
Yes. My brother, tumekaa tangu nimuoe miaka 7, sijawahi hata kupiga hata yeye hata kofi hata ama kufanya nini. Brother, kumekuwa na wakati kulikuwa na mambo ya mazishi kwao. Aya, nikamrelease akaenda.
Na naomba ufupishe hii story kwa sababu hakuna muda kueleza kila kitu eh?
Yes, brother, please, it is tafadhali nitafupisha. From there kumakumbusho imekuweko, nikamtuma akaenda. Baadaye my friend, hiyo bodaboda ndiye anambeba, anaenda naye town, na mimi nimetoa pesa zangu, anambeba bure. Anaenda town na yeye, wanafanya mambo yao huko. From there nimerealize juzi kuna memory card iko kwa simu yake. After getting the memory card nikaiangalia, inaongea vile wanaongea, kwa vile wanaongea, kwa vile mimi niliuliza yeye bodaboda, nikamuuliza bwana, iko namna gani? Kitu kesho nataka tuongee mambo fulani. Baadaye mimi kutoka kwa mpira, watch mpira ya finali ya France, amepigia mke wangu kitambo ati sasa habari ya wewe, kumbe huyu jamani kama ametusamanisha kitu fulani. Sasa kesho ameniita kwa ofisi yake, nikienda kwa ofisi nimueleze namna gani. My wife anasema kwamba ruka mita 100. Then from there,
Ngoja ngoja kidogo. Ati umeenda, nani amekuita kwa ofisi?
pardon?
Kuna mahali umesema sijui kuna mtu amekuita kwa ofisi.
Nilisema yeye alisema mimi nimemuita kwa ofisi. Sasa nimeita huyo boda kwa ofisi akuje tuongee naye, nimuulize mambo fulani.
Nani anakuambia hivyo?
Mimi ndiye nilimwambia huyo boda.
Oh, ulimwambia ukamuita kwa ofisi yako.
Nilitaka nimuite tu kwamba kuja kwa ofisi, nitaka niite unipeleke mahali fulani, kuna mambo fulani tena nataka nikuulize. Alisema kitu kama alishuku. Yes, from there bas. Na akapigia mke wangu simu, mimi kutoka tu sokoni kwenda nyumbani, amepigia mke wangu simu kitambo, anasema huyu jamaa ni kama amesense kitu fulani. So I got that information Jumatatu asubuhi. Yes, after getting that information brother, kweli ikaniudhi na ikaniudhi kabisa. Nikauliza mke wangu usiku, nikamplaya all those things. Baadaye akasema kwamba nimekubali, nimekuwa hivi na hivi, lakini huyu jamaa ameanza juzi ndiye ameniulizia.
Okay, kwa hivyo mke wako alikubali kwamba alikuwa anashiriki mapenzi na huyu mwana bodaboda.
Mapenzi akasema mara nashiriki, mara kwanza alihepa mara ya kwanza, ya pili akasema alinipeleka town, lakini nilikuwa na yeye.
Okay, kwa hivyo swali ni huyu mke wako tayari amekubali kwamba amekuwa akishiriki mapenzi ama hajakubali? Hilo ndio nataka kujua.
Yes, aliniambia amekubali.
Alikubali, okay. Kwa hivyo sasa wewe unataka kupatanishwa na nani?
Brother, you called my wife, kitu cha kwanza Gidi. Umesaidia watu wengi, I normally listen to you and go. Please,
Okay, kwa hivyo tunakuuliza unataka tukupatanishe na nani?
pigia mke wangu kama hatashika simu, then call bodaboda kwa vile nimepeana namba 2 719 na yeye.
Ngoja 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 ndugu yangu. Sasa unataka tukusaidie uweze kurudiana na huyu mke wako ama mke wako yuko sawa ni vile amekiri?
Wangu yuko sawa, yuko home, yuko nyumbani, lakini upigie yeye simu mueleze. Kama hapana huyu bodaboda, mimi niongee na yeye, I want nimwambie, siwezi kumpigia kelele, nimwambie tu kama alikuwa hajajua huyu ni mke wangu, then ajue huyu ni mke wangu na heshimu.
Lakini bwana Dino, si unajua hii ni patanisho. Unajua patanisho huwa tu ni ya kuleta wawili ambao wamekosana wasikizane, waelewane na wasameane. Na inaonekana kwamba wewe bibi yako tayari mshaongea na yuko pale nyumbani, hajatoroka nyumbani, si ndio?
Hajatoka nyumbani.
Okay, kwa hivyo mko sawa, mshasuluhisha mambo yenyu.
Yeah.
Okay, kwa hivyo hakuna patanisho basi,
Kwa nini Gidi?
si kwa sababu mshasuluhisha mambo yenyu.
No. Brother, call him kama hawezi pata, and then huyo jamaa mimi ni my brother, hapana. No. Please, please, Gidi, please.
So unataka nipigie nani simu?
Unaona, pigia wife kama hapatikani.
Unataka nipigie mke wako? Okay, okay, nitapigia mke wako. Unataka kuambia mke wako nini?
Halo.
Unataka kuambia mke wako nini?
Mimi nimwambie hii maneno yenye alikuwa ameanza na mimi sijamfanyia kitu chochote, I stop it kwa vile aheshimu ndoa.
Lakini si tayari umesema ushaongea na yeye na mshamaliza.
Nimeongea na yeye brother, nimeongea na yeye, nimejaribu kuongea na yeye.
Alafu
Yes, akaomba msamaha akasema mume wangu nisamee, nisamee. Yes, number two, this man boda boda huyo namba ya 19 hiyo. 79 719 ama 718 something there. Tena nimeisahau. Please, hata huyo ningeongea na yeye nimwambie ndoa ni ya watu wawili na heshimu ndoa yangu, kama anajua huyo bibi ni yangu aniheshimu na aheshimu because mimi sikai nyumbani, sometimes I work at
Okay. Umekaa kwa hii ndoa kwa muda gani? Miaka 7. Umesema miaka 7 eh?
Yes.
Mna watoto?
Tuko na watoto wawili.
Okay. Haya basi, hebu shikilia hapo kidogo, niongee na Ghost niamue nani napigia simu, kama napigia mwana bodaboda ama mke wako. Kwa sababu hii yako si patanisho.
Pigia huyo boda.
Hii yako unataka tu kupata hakikisho labda kutoka kwa mke wako kwamba ameachana na mipango ya kando, hata ingawa mshasuluhisha. Kwa hivyo ngojea tuongee kidogo, alafu tutakwambia tutakuwa napigia nani, sawa?
Pigia boda. Okay.
Haya, kwa hivyo tulia hapo kidogo. Jamaa ashasuluhisha. Sijui natakaje. But anyway, wacha tuone vile tutafanya.
Na inamuuma.
Msikilizaji, namtafuta mwana bodaboda pale ili aweze kuzungumza kidogo na tuone vile tutatatua hii shida ya leo, ambapo jamaa anasema aligundua kwamba huenda huyu jamaa ana uhusiano na mke wake. Sasa huyu jamaa tunamuita tu mwana bodaboda.
The person you have called is not available.
Oh.
We have notified them that you tried to call.
Okay, jamaa inaonekana amezima simu yake.
If you wish to leave a voice message, then please do so after.
Na lazima alikuwa anatusikiza.
Okay, kwa hivyo bwana Dino,
Yes, sir.
huyu jamaa hapatikani kwa simu.
Yes.
Tumejaribu kumpigia lakini inaonekana simu yake amezima.
Yes. Okay, kama amezima pengine ameambiwa pengine amezima ama nini, lakini I don't know. I don't know.
Hatuwezi jua ni kwa nini lakini amezima simu yake.
Yes. Okay.
Kwa hivyo mke wako nao mmeshamalizana, yeye yuko sawa, hakuna shida yoyote.
Yeah, ameomba msamaha, she regretting kwa mambo yenye alifanya.
Aliomba msamaha.
Yes, she's really regretting. Nikamwambia then you are regretting. How can you compare me with the boda boda surely?
Ebu songa mahali kuna network kidogo kwa sababu simu yako inakatika katika.
Yes. Unanipata?
Songa tena kidogo.
Nilikuwa nasema kamuuliza unanicompare mimi na boda boda, boda boda, boda boda with the high school tutor.
Yaani unasema ulikasirika sana eti mtu wa bodaboda ana uhusiano na mke wako.
Yes. Can you compare me boda boda na mwalimu wa high school? My friend, hiyo hapana.
We ni mwalimu wa high school.
Yes.
So unasema a bodaboda anakunyang'anya bibi.
I partly work in high school, I partly participate kwa mambo ya ofisi ya mjumbe kwanza.
O, unafanya pia kwa ofisi ya mjumbe.
Yes, I'm the PA.
Oh, you are the PA.
Yes.
We ni PA wa mjumbe mgani ama
Mheshimiwa
mheshimiwa?
Ferdinand Wanyonyi.
Oh, Ferdinand Wanyonyi eh?
Yes.
Okay. Sasa unashangaa mtu wa bodaboda, wewe PA mzima na mwalimu wa high school, mtu wa bodaboda na kunyemelea mke, hiyo ilikukasirisha sana.
She misses nearly nothing. She misses nearly nothing in the house. Nearly nothing. Kitu ana miss kwa nyumba, and then hakuna kumpiga, hakuna kugombana, and then what happened? I asked what happened. Hey.
Okay, na kuelewa ndugu yangu. Haya, nimeambiwa nipigie huyo jamani kama anapatikana kwa simu. Kwa hivyo shikilia hapo kidogo tena eh.
Okay.
Haya, shikilia usikate simu eh.
Please enter your complete PIN number.
Hey.
Haya, wacha nimpigie huyo ndugu. Naambiwa kwamba ni kama amepatikana. Ili tuweze kuzungumza kidogo. Huyu jamaa inaonekana hii kitu namuuma sana. Yeye ni PA ya Bwana Wanyonyi na pia ni high school teacher, alafu mtu wa bodaboda anaenda kando kando na mke wake, hiyo kitu inamuuma sana.
High school tutor.
Kwa hivyo ningependa kumpigia
The person you have called is not available. We have notified them that you tried to call.
Bwana Langat, huyu jamaa wako
If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
unless kama mimi ndio nimeweka namba mbaya, ndio 07924, ya nimeweka namba vizuri. Kwa hivyo huyu jamaa hapatikani.
Hapatikani kwa simu, hata ingawa bwana Lang'ata alikuwa ananiambia ni kama anapatikana, sijui nini inatokea pale, nini mambo ya network ama shida inatokea wapi. Kwa hivyo huyu ndugu hapatikani. Kwa hivyo kile ambacho nataka kufanya ni kumpigia mke wa huyu jamaa ili pia aweze kuzungumza na tusikie vile wamesameana vizuri na maisha yao iendelee, si ndio?
Ya, itakuwa ni hakikisho.
Apate hakikisho kwamba mke wake amewachana na hiyo tabia pale.
Kweli.
Please enter your complete PIN number.
Ndio hivyo namtafuta mkewe Bwana Dino ambaye anaitwa Scholastica. Scholastica aweze kuzungumza kidogo na tumalize hii kesi vizuri. Hello? Hello?
Hello?
Scholastica, habari gani?
That's a wrong number, please.
Ni wrong number.
Eh,
Ai, kwani si ndio hii sinaisha na 478.
ah, ah. Labda umedial wrong number, kicheck vizuri, please.
Oh, lakini unajua Dino?
Ah, ah.
Haujui Dino?
Eh,
Haujui mtoto anaitwa Dino?
ah, ah.
Okay, kwa sababu nimepewa namba yako na huyu jamaa ambaye anaitwa Dino na akaniambia nikupigie simu kwa sababu wewe ni mke wake na angependa yani muweze kuongea kwa sababu ulikuwa mmekosana kidogo.
Hmm, hmm, hmm. Ah, hapana, mimi hata sijaolewa, sijui mambo nini.
Oh, haujaolewa?
Hapana.
Okay. Haya, po.
Maybe ameconfuse number.
Oh, ni kama ameconfuse number eh?
Labda.
Oh, kwa sababu ametupatia namba mpaka aka in fact hata yuko hapa kwa line. Bwana Dino, huyu ni mke wako?
Yes. Hello?
Hii ni sauti ya mke wako?
Si, hapana, sio hiyo.
Na si hii ndio namba ambayo umetupatia na ndio tumepiga?
Oh, hiyo ni sister yangu, sister yangu.
Oh, huyu ni dadako.
Yeah, ni sister yangu huyo.
Na kwa nini umetupatia namba ya dadako?
Ako karibu na yeye.
Oh, okay. Kwa hivyo mwanadada Scholastica yuko hapo karibu.
Yes. I don't know anybody by the name Scholastica. You have called the wrong number, please.
Okay, lakini unajua Dino.
Rudia hiyo namba.
Sijui hata mtu yeyote anaitwa Dino mimi.
Oh, kwa hivyo Dino huyu si dadako pia?
Si dadangu hiyo namba, kuna namba.
Mi sijui.
Okay.
Wrong number.
Haya mwanadada, pole sana, pole sana. Basi kata simu eh.
Ah.
Haya, kata simu, kata simu. Hiyo ndio namba. Hiyo si ndio namba ambayo umenipatia? Si hii inaisha na 478.
Ya hiyo nini hiyo? Lavu ya pili ni ya boda.
Ya boda hatujapata mtu wa boda, ndio maana tumeamua kupigia mke wako. Na umetupatia namba ya mke wako ukasema ndio hii hapa inaisha na 478.
Ya basi hiyo basi kuna namba imemess.
Hakuna namba nimemiss, nimepiga kila kitu, hata naweza angalia hapa.
Yes.
Nimeipiga vile umetuma.
Yes. Ai, itakuwa niko namna gani?
Wewe umechanganikiwa ndugu yangu bana. Umechanganikiwa. Okay. Nafikiri kwamba hakuna mali tutaendelea na hiyo patanisho kwa sababu vile mambo inaendelea jamaa mwenyewe namba ya boda haipatikani.
Hey.
Jamaa ashiki simu. Namba ambayo ametupatia inaenda kwa wrong number. Sasa unashangaa what is going on? Eh? Na huyu jamaa pia anatuambia alishasikizana na mke wake, washamaliza, mke wake aliomba msamaha na mambo ilisha. Sasa ni mambo gani tena tutafanya jamani sisi kama wanapatanisho? Eh? What else can we do?
Hey.
Situmalize hiyo kesi hivyo.
Hii lazima.